Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, ambaye imempendeza tena niweze kuiona siku ya leo na uweze kuiona siku ya leo, mimi na wewe tuweze kuifikia saa hii tungali hai. Ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu tuwe hivi tulivyo, hatuna ujanja tungeweza kutumia. Mtoto wa Mungu, ninaenda kukumbusha tena kwa wale walio tayari kupokea ushauri au wanahitaji kuamuru kuanza upya au kumrudilia Kristo bila kuangalia mahali ulipo. Inawezekana katika taifa ulipo, inawezekana uko England, uko London, uko Italia, uko Canada, Amerika, Australia, mahali popote ulipo, lakini unasikia moyo unakwambia kwamba unatamani kumrudilia Kristo. Unahitaji hujui uanzie wapi, haujui ufanye namna gani, lakini unaona kwamba unapelekea sio hazuri. Basi unaweza kutuma message kwa njia ya WhatsApp na nami nitaweza kutenga muda na kuangalia jinsi ya kuweza kuongea na wewe au kusaidia ili uweze kuendelea kumrudilia Kristo. Basi mtoto wa Mungu, kabla ya kuendelea, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Kama nimekisha usema ni kwa neema na fadhili tu. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini walishapoteza majina, walishabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Wengine wangependa kusema asante kuungana nasi, lakini haiwezekani. Wako hospitalini, wako wanapumulia katika mipira, wengine hawaongee, wengine hawaseme, wengine hawatikisike. Mimi na wewe tumetoa nini? Ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, basi ninakualika ungane nami tupaze sauti tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako Baba. Tumeelewa kwamba tuko hivi tulivyo ni kwa neema tu na fadhili zako. Tumeona siku ya leo sio kwamba tulikuwa wema, tulikuwa wema zaidi ya wengine ambao wamebadilisha majina yao, lakini ni kwa rehema tu na fadhili zako. Tunasema asante Baba yetu. Tuwezeshe basi muda tunaobakiza kuisha pa ugeneni, tutende matendo mema, tuweze kukupendeza. Na ndio maana tunasema asante. Uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. Tunalitukuza jina lako Adonai Eshidai. Wewe ni Jehova Jire, wewe ni Yawe, wewe ni Shalome. Mungu, tunasema asante. Asante kutuwezesha tena tuweze kuongea, maana tunaelewa kuna ambao muda na saa waweze kuongea. Asante kutuonesha saa hii, maana kuna wengi ambao walitamani kuiona saa hii lakini hakuwezekana. Wengi walitamani kutukuza pamoja nasi, lakini tayari wako hospitalini, wako wanapumulia katika mipira. Tumetoa nini? Ni fedha tungetoa, ni elimu tungetumia, ni ujanja tungetumia? Amuna, ila ni kwa rehema na fadhili zako. Na ndio maana tunasema asante Jehova, asante Mungu wetu. Tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tunakisogelea kijito cha utakaso, tunaomba ututakase na utuoshe. Ni damu yako ya thamani, ni damu yako ya Kalvari ambayo inaweza kutuosha na kutufua, kufua mioyo yetu. Basi tunaomba tufue. Tunasogelea bomba ambayo inatiririka masaa 24. Ni bomba ya damu yake iliyotoka ruavoni, ikamuoshe mmoja baada ya mwingine, ikatakase mmoja baada ya mwingine, itutakase na ikatufue, itufinyange, itufanye viumbe vipya. Maana ambapo tumeukosea katika matendo, kwa Kwa kusipowajibika, kama ungetaka tuwajibike, mawazo yetu na fikiria zetu, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Hatuwezi kusema mengi, lakini tunasema tufinyange, tuoshe, tutakase. Tazama, unatuona mbele na nyuma, unatufahamu tunapolala na tunapoamuka. Tunasema Yesu, tupe kibali tuweze ustahili mbele zako, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Hatustahili bila kuoshwa damu yako Bwana Yesu. Asante kwa kutuosha, asante kwa kututakasa, asante na kutupa nafasi hii ya kuweza kujiweka mbele zako. Na ndio maana muda na saa hii Bwana Yesu kisha tuosha, achilia Roho wako aje akatuongoza, tuwezeshe tuweze kuelewa ujumbe wa leo na tuweze kuweza kupata neema ya kuishi. Asante Bwana Yesu, tuwezeshe wakati tunatembea katika wokovu huu. Safari yetu hatujafika, lakini tunakaza mwendo. Roho Mtakatifu uhusike na ukatuongoze. Roho mwema ukatuongoza safari hii. Fungua macho ya moyo ya msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo uweze ukaa ndani yao na kuweza kubadilisha maisha yao. Asante Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze, unieleweshe utakavyo katika siku ya leo. Jehova Jire, naomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, maana niko mahali hapa sio kwa ajili nionekane, na wala sio kwa ajili ya mazoezi, ila wewe uonekane, ili ni kwa ajili tena ya kutimiza huduma yako uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninaomba nijaze uwepo wako na nguvu zako. Karibuni Bwana Yesu, nitumie kama chombo. Mimi nikuwe chombo tu, nikuwe sauti, lakini wewe ufanye huduma yako kama ulivyokusudia kuifanya ndani yangu. Asante Bwana Yesu, maana kwako uko mahali hapa, nami ninaamuru milango ya muovu shetani na mipango yake yote. Hana uwezo wa kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu mbinu zote angepitia na ujanja angepitia, tayari muda na saa hii na dakika hii na sekunda hii tayari vimefungwa. Ribasaka, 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 vimefungwa kupitia jina lililo juu, jina lililo juu ya majina yote, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kuko mahali hapa, utukufu na heshima ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nami ni kwamba katika kipindi hiki cha Karisma niliendelea kusema kuitia watu na kusema kwamba ni muhimu kujiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Nilisimamia neno ambaye ilikuwa katika Mithali sura 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, hatapata rehema, lakini heri ambaye anazitubu na kuziacha atapata rehema kwa Bwana. Ila tena niliendelea kuzungumza juu kinachoweza kutuzuia tusiweze kuwa na mawasiliano na Mwenyezi Mungu, tusiweze kuwa na mawasiliano na Roho Mtakatifu. Nikasema tusipokuwa na mawasiliano na Roho Mtakatifu, maana yake hatuna mawasiliano na Yesu Kristo, maana yake hatuna na mawasiliano na Mungu Baba. Na kinachotuzuia ni dhambi, uovu. Nawezekana unaomba na kila siku unaomba na unaenda kanisani, lakini hakuna mabadiliko ndani ya maisha yako, hakuna mabadiliko ndani ya mahitaji yako, na ujue kuna changamoto. Kwa nini? Maana yake tukichanganya, Mungu achanganywe. Nakumbuka tena nilisema, nikasema Mungu hapende tuwe vuguvugu, maana baridi wala sio moto, atatutapika. Mungu anapenda wanaomwabudu katika roho na ukweli. Katika Mungu ni roho, maandiko yanasema katika waraka wa Yohani sura ya 4 mstari yule wa 24, Mungu ni roho na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na ukweli. Haleluya. Ila na leo tunaenda kuangalia Yesu anazungumza nini juu ya msalaba, anazungumza nini juu Ya kuinuliwa kwake. Karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa siku ya leo ambao unatoa katika Injili takatifu ya Yohani sura hiyo ya 12. Ninapenda nisome mstari wa 32 hadi wa 33. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Nami nitakapoinuliwa juu ya nchi, nitamvuta kila mmoja kwangu. Kwa kusema hivyo alionesha atakufa kifo gani. Ninarudilia tena kusoma mstari wa 32 unasema, nami nitakapoinuliwa juu ya nchi nitamvuta kila mmoja kwangu. Kwa kusema hivyo alionesha atakufa kifo gani. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno la leo unaweza kuona ni fupi, lakini sio fupi. Maana Yesu anataka kuniambia nini? Anataka kuambia nini katika siku ya leo? Maana anasema, nami nitakapoinuliwa juu ya nchi. Yesu wa msalaba, aliyotesekea msalabani, aliyekubali kupigiliwa msalabani. Cha kwanza, kabla hujaelewa kazi ya msalaba, hautaweza kuelewa. Hawezi kuelewa wokovu kabla hujaelewa kazi ya msalaba. Maana yake utaweza kuelewa ni kwa nini Yesu amekuja. Na ndio maana inawezekana, naomba uende kujifunza na kutafuta kwenye YouTube, na kuna mafundisho mengi ambayo nilituma, maana utaelewa zaidi. Ninakumbuka maana ambapo nilisoma neno la Mungu kutoka Injili takatifu tena ya Yohani sura ile ya sura ya 3 mstari wa 16, ambapo Mungu anasema Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamutuma mwanake wa pekee ili anayemwamini asihukumiwe, lakini anayemwamini alishahukumiwa. Na endelea ukiendelea kusoma na unafikia mahali tena anasema kwamba Mungu hajamtuma mwanaye kuja kuhukumu ulimwenguni, lakini alimtuma aje kuukomboa. Na kipindi hiki na ndicho tuko tunatafakari mateso Yesu aliyoyapitia. Na ndio maana hii Karisma inatuelekeza kutukumbusha kazi ya msalaba. Sijui kama unaelewa, tunaelekea kukumbuka kazi ya msalaba, maana ya msalaba. Yesu amesema nini? Nami nikishainuliwa juu ya msalaba. Maandiko mengine anasema nikitundikwa msalabani, nikitundikwa msalabani. Maana msalabani Wayahudi kama kitamaduni kwa watu wa Wayahudi walikuwa wanatundika ambaye naweza kusema kwamba ametenda maovu, ametenda maovu kama mwizi na mambo mengine kadhalika. Lakini Yesu alikubali kuzichukua lahana zangu, alikubali kuchukua lahana zako. Kwa nini alijitoa? Kwa nini alijinyenyekesha? Maandiko matakatifu katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 kwanza mstari wa 5, alijinyenyekesha akajifanya kama binadamu, akajifananisha kama binadamu. Mtoto wa Mungu, ni kwa nini? Lakini leo unapata jibu hapa, kwa sababu anasema nami nitakapoinuliwa juu ya nchi nitamvuta kila mmoja kwangu. Lengo lake ni kunivuta mimi, lengo lake ni kumvuta wewe, ni ukuvuta wewe, wewe ambaye bado hujaamini, wewe ambaye ungali unaishi katika dunia, maana yako ungali unapenda dunia, ungali unaishi maisha ya tamani, maisha ya wivu, kiburi, hasira, majivuno, kujipenda, kutasamehe. Unaacha kusamehe, unabakiza ndani ya moyo wako, unabaki unaumia. Leo inawezekana chukua maamuzi, ndugu yangu, kaka na dada.
Maana Yesu ameinuliwa msalabani kwa ajili aweze kunipata, aweze kunivuta. Leo anahitaji kuvuta Yesu kwake. Yesu anahitaji mrudilie. Yesu anahitaji usije ukafa vibaya, lakini usije ukafariki vibaya, usije kufa kifo kibaya. Anahitaji kuvuta, anahitaji kuvute, maana kazi ya msalaba siku ya bure, maana kazi ya msalaba siku ya bure. Lengo lake ni kunipatanisha mimi na Baba. Lengo lake ilikuwa ya kukupatanisha wewe na Baba, ndio lengo lake. Maana yake ameteseka ila nipate, maana yake ameteseka ila kupate. Lakini unaelewa kwa nini unaogopa? Na ndio leo nakwambia kwamba usiangalie wewe ni kahaba, usiangalie wewe ni mshirikina, usiangalie wewe ni mzinzi, usiangalie wewe ni msharati. Ukikubali kuanza upya, ukiamuru kukubali huyu Yesu ambaye aliinuliwa ila kufute, naye watakuvuta, naye watabadilisha maisha yako, atakufanya kiumbe kipya. Anahitaji uwe kiumbe kipya, maana apendezwe hata mmoja poteye, hata mmoja poteye. Alisema hivyo, maana alisema nikiinulia msalabani nitamvuta kila mmoja. Alionyesha mauti atakayokufa. Maandiko yanasema kwa kusema hivyo alionyesha hata kifo gani. Maana yake ni kwa sababu gani atakufa, ni kwa sababu gani atainuliwa msalabani, ni kwa sababu gani atapigiliwa misumari msalabani, ni kwa sababu gani atatemewa mate, ni kwa sababu gani atadharauliwa na kila mtu, ni kwa sababu gani ataonekana kwamba hafai, ili aweze kunipata, ili aweze kupata, ili aweze kuweka huru, ili mzigo ambao umekulemea, mateso ambayo yamekulemea, ili aweze kukupumzisha, aweze kukusaidia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Unakubali siku ya leo, unakubali Yesu akusaidie, unakubali kumwambia Yesu, nimechoka, nataka nibadilike, nimechoka na ulevi, nimechoka na uzinzi, nimechoka na uongo, nimechoka na wizi na jaruzi, nimechoka na uongo na kukula rushwa na ubaguzi na majivuno anayotokana na cheo uko nacho, anayotokana na elimu uko nayo, anayotokana na uzuri uko nabwo, au na mambo mengine kadhalika, au tajiri, fedha uko nazo, gari uko nayo, nguo uko nazo. Unakubali kunyenyekea leo, unakubali kumwambia Yesu, naomba nibadilishe, nitoe katika hali ya ulevi, nitoe katika hali ya kuvuta bangi, nitoe katika hali ya kuvuta bangi, ya kupigana na mke wangu kila mara, vurugu kila mara, nyumbani ni kelele, hakuna amani, hakuna maendeleo, unaolifanya lote na haribika, kwa sababu haujakubali huyu Yesu. Leo ninakwambia kubali, maana yake inuliwa juu kwa sababu yangu na kwa sababu ya wewe. Hivyo hivyo ulivyo, unakubali kuacha ubaguzi, unakubali kuacha upendelea, unakubali kuacha ujipendelea, unakubali unyenyekevu, kuacha kula rushwa, unakubali kuongoza na kusimamia wengine kwa hekima na hofu ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Yesu anahitaji kutufanya viumbe vipya, ndugu zangu wa kaka na wadada. Yesu amekubali kutundikwa msalabani kwa ajili tuwe salama, tuonekane mbele zake tukistahili, kwa damu yake Yesu Kristo, kwa damu yake ya thamani, kwa damu yake iliyotoka ruavuni. Aliteseka, alipigiliwa mimba kichwani kwa sababu nipate mimi, kwa sababu akupate wewe. Maumivu aliyoyapata aliyapata kwa sababu ya mimi. Ni mimi nilikuwa nimestahili kuvikwa mimba ya kichwani kama hii amevikwa.
Ni mimi nilikuwa nimestahili, ni wewe ambaye ulikuwa umestahili, kwa sababu mimi na wewe, kwa sababu ya uovu wetu. Lakini alikubali kuchukua nafasi yetu, alikubali kuchukua nafasi yetu. Kwa nini nasi tusimupende? Kwa nini tusimwambie asante Yesu kwa kazi ya msalaba? Kwa nini tusimwambie asante Bwana Yesu akumwaga damu Kalvari ili utupate? Kwa nini tusimwambie asante Yesu? Maana tunaona kazi yako, tumeyaona matendo yako, tuliona upendo uliotupenda ambao hakuna binadamu anaweza kutupenda huu. Na ndio maana juzi nilikuwa nasema kwamba usimtegemee binadamu, maana akikuja yoyote akijiinua, na ujue kwamba huyo hatoke, nguvu yake haitoke kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake tumekombolewa ni kwa neema tu, tumekombolewa ni kwa neema tu. Na walio na nguvu, walio na karama ni zawadi tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Usije ukauzisha zawadi ya Mungu, maana umepewa kwa bure, na Mungu anasema toa kwa bure. Lengo la Mungu ambaye anatuonesha mfano ni kuwavuta watu, kuwavuta kwa Kristo, kuwaunganisha na Kristo ili watoe katika ulimwengu wa giza. Maana yake katika kuishi maisha ya uovu, ili wabadilike waweze kuiga maisha ya Kristo mwenyewe ambaye ametuonesha maisha aliyoyaishi, maisha ya upendo, maisha ya unyenyekevu, maisha ya kuomba, maisha ya furaha. Haleluya! Mtoto wa Mungu alituonesha maisha ya msamaha, ya kusameheana, ya kuhurumianiana, lakini tuko tunamuiga. Leo tuko tunafanya nini? Huku unasaidia kaka yako na dada yako, unamwelezea. Inawezekana sio kila wakati atakupenda. Kuna ambaye atakutukanana, kuna ambaye atakuchukia, kuna ambaye atakudharau, kuna ambaye ataona hufai. Usiogope kwenda kufanya kazi ya Bwana. Uwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na ukumbuke Yesu alisema hajapata nafasi na heshima katika maeneo ya kuzaliwa kwake, lakini hata hajapata heshima, alimponya mmoja, aliponea mmoja. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo, ninaposema hivi, ninaendelea kukwambia ili usinyamanze kimya. Endelea kuambia ndugu, basi akatale au ache, lakini ukishamwambia, mwambie mimi na wewe ndugu yangu, rafiki yangu, tuko safarini. Hii miili tunaovaa isitusababishie majivuno, au cheo tuko nacho kisituletee majivuno, maana tunapita tumevaa miili ambaye ni miili ya kuharibika, ni miili ambaye inakauka, inayayuka kama ua. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana usiogope kumwambia kwamba ndugu yangu, tumrudilie Kristo. Ndugu yangu, tubadilike. Mwelezeye, mshaurie kaka yako, mshaurie mkubwa wako, mshaurie ndugu yako. Atakutukanana, ataona ufai, atakwambia unajifanya unaomba, atakwambia unajifanya kama ni mtakatifu na maneno mengine kadhalika. Lakini utakuwa umesema, utakuwa umemaliza huduma yako. Usimulazimishe na usimkogote, maana maandiko yanatuambia kwamba tusilazimishe. Kisoma katika kitabu cha Nabii bin Sira, Yoshua bin Sira sura ya 15 mstari wa 15. Mungu anaweka mbele ya binadamu uzima na mauti, maana anaweka maji na moto, na wewe binadamu jichagulie, nyosha mkono ukajichagulie. Ukichagua mema, ukichagua maji, maana uzima, basi utakubali kusikia sauti ya Bwana, utakubali kumtii Mwenyezi Mungu, utakubali kuishi maisha ya Kristo aliyoyaishi. Lakini ukikubali, basi ukichagua mauti, furahia dunia. Na kufurahia dunia, mshahara ni mauti, mauti ya kudumu. Lakini ufurahia kumchagua Mungu ni uhai wa kudumu, uhai wa milele. Hata leo utakuwa na amani ya moyoni. Utasema sijafika kama maandiko yasemavyo, hatujafunuliwa tutakuwa namna gani.
Lakini tunaolijua na tunaolitumaini, Kristo atakapotokea tutafanana naye, maana tutamuona uso kwa uso, maana tutafurahia pamoja naye ambaye ametupigiliwa msalabani, ambaye alikubali kuteswa kwa ajili yetu, ambaye alikubali kuchukua uovu wetu, ambaye alikubali kuinua juu ya nchi ila tupate, ila tusogeze kwake, tukikuwa tunastahili mbele za uso wake. Haleluya! Leo kubali, mtoto wa Mungu. Leo inawezekana nasikia ujumbe huu umetumiwa na ndugu, umeupata kwa njia ya WhatsApp, umeupata kwa njia ya Facebook. Usikuwe kimya, usinyamanze kimya. Yesu anakuhitaji wewe kaka, wewe baba. Ungali unaishi katika hali ya ulevi, ungali unarewa, ungali kila siku unarewa, unajisahabu, unazopiga hodi katika nyumba za watu wengine, za wanawake wengine. Unapokutana na mwanamke unakamata, unashika, unaanza kusema maneno machafu machafu. Wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe binti, kubali kubadilika. Yesu anakuhitaji, maana ameinuliwa msalabani kwa ajili ya wewe, maana ameinuliwa juu ya msalaba, ametundikwa juu ya nchi kwa sababu akupate wewe. Anakuhitaji. Usiogope, usifikirie kwamba nimetoa mimba, nimetoa mimba kadhalika. Haujui mimba umetoa zinalinganaje, haujui wanaume umelala nao wanalinganaje, haujui wanawake umezini nao wanalinganaje. Lakini leo ukikubali, Yesu anahitaji kushika mkono, anahitaji kusogeza kwake ili uweze upate uhai wa milele kabla hujakufa, kabla muda wako hujamalizika. Maana una muda huu. Unaposikia sauti hii, usiseme nitakuwa nabadilika, nitakuwa namrudilia baadaye, muda bado hujafika. Lakini ninakwambia leo, kwa sababu hujui unabakiza muda gani. Leo siwezi nikajua nabakiza muda gani wa kuishi katika ulimwenguni huu. Nitakuwa nimedanganya, nitakuwa nimedanganya. Hasije mtaka kudanganya, anajua kwamba ataishi muda gani, miaka mingapi, itakuwa ni uongo. Ambaye anajua ni Yesu wa Nazareti, ambaye ameinuliwa, ambaye amekabidhiwa yote na Mwenyezi Mungu na Baba yake. Haleluya! Leo ingewezekana ungechukua maamuzi na kusema nimechoka na uzinzi huu, nimechoka na wizi huu, nimechoka na ushirikina huu, nimechoka na jaruzi hii, na majivuno, na kutenganisha wengine, na chuki, na kiburi. Kila mara kuwa na kiburi, hasira siondoka. Leo unaweza kumwambia Yesu, nisaidie, nisaidie, mimi siwezi, maana mimi siwezi, nisaidie. Yesu atakusaidia. Pitia watumishi wa Mungu, watakukabidhi ushauri, watakuwezesha, watakufundisha, watakuonesha, watakuelezea juu ya huyu Yesu. Ila nilikwambia asije mtu akakudanganya akwambie mambo mengine, maana akihubiri Injili kama Paulo alivyosema, tofauti na hii mliyosikia, maana yake kataa kabisa. Na watakapoambia lazima ulipe, kataa kabisa, maana kazi ya msalaba itakuwa ya bure. Yesu aliteseka, alitundukiwa juu ya msalaba tupate kwa, alitulipia gharama kwa bure. Ndugu zangu, ninarudia kusema ametulipia kwa bure. Na juzi nilisema manabii wa uongo wameibuka, wanaodanganya watu, tupe fedha, tukabidhi fedha kwa ajili tukuombee, tukufanyizie huduma. Katara kabisa, maana kipawa cha Mwenyezi Mungu hakiuzishwe. Ninarudia kusema Yesu anahitaji akusaidie. Ukikubali kupona roho, utapona na mwili. Ukipona roho, unapona na mwili. Unakubali kumrudilia Yesu, unakubali kuanza upya. Basi rudia maneno haya. Naomba ya maneno machache nisaidie, maana uweze kuelewa kazi ya kifo cha Yesu, maana uweze kuelewa kazi ya msalaba, kama lengo lake ni kwa ajili ya kutupata sisi, na nahitaji aliyowapata waende kuishi wokovu, ende kuishi wokovu huo ambao tumepata kwa Yesu ambaye ameulipia. Usiupoteze, maana yake usiupoteze. Endelea kusonga mbele, endelea kutenda mema, endelea kunyenyekea, endelea kuonesha matendo ya huruma, endelea kusaidia kama ulikuwa unasaidia, endelea kuomba na kufunga kama ulikuwa unaomba na kufunga. Usichoke. Usipochoka utavuna wakati wake uhai wa milele. Haya machache kae ndani yetu, akatusaidie Kwenda kutafakari juu ya upendo wa Yesu. Lakini leo inawezekana umechomwa moyoni unaposikia ujumbe huu. Basi chukua mawasiliano, nitumie message au kwa njia ya email, basi nitaweza kuangalia niweze kuzungumza na wewe, au amuru na uende kwa watumishi wengine wakusaidie. Wende wakusaidie, waambie kweli nimesikia, nataka nami Yesu anisogeze kwake. Natamani nimsogelee, natamani ninyenyekee kama anavyonyenyekea. Basi narudia tena maneno haya machache ambayo naenda kukuelezea. Nasema rudia kwa moyo, fungua moyo wako, maana ukaseme kutoka moyoni. Na baadaye tunaenda kuombea walio na matatizo na shida, magonjwa na mambo mengine. Lakini rudia kwanza, wewe ambaye unahitaji kwanza upya leo, unahitaji kwa umeamuru au kumrudilia kuacha yale ambayo kuna kutenga na Kristo, basi sema maneno haya kutoka moyoni. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, ninaomba unihurumie, nisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Nimekubali kuanzia leo kukupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina. Basi na muda huu tunaenda kuombea tena mahitaji kama nimekwisha sema. Inawezekana wewe ni mgonjwa muda na saa autikisike, au unamuunguza mgonjwa, au na shida. Wengine wanasumbuliwa na ndoto chafu usiku wa walale, na leo unaenda kuvunja roho ambayo inakusumbua na ukaombe pamoja nami. Ninaombea tena walio wagonjwa, walio wajazito. Basi wewe ambao ni mgonjwa, weka mkono wako, chukua mkono wako wa kulia. Naomba usiangalie ukubwa wa magonjwa uko nayo, usiangalie daktari wamekwambia namna gani magonjwa sugu hayo, maana maandiko yanasema katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari yule wa 37, hakuna isipowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini anasema tena Luka hiyo hiyo sura 18 mstari wa 27, isipowezekana mbele ya binadamu, mbele ya Mungu inawezekana. Mtoto wa Mungu usiogope, lakini jinsi unavyofungua moyo wako na ndivyo utaweza kupokea uponyaji. Yesu yuko mahali hapa aweze kusaidia. Muweke mkono mtoto wako, ndugu, rafiki ambaye unamuunguza. Nami naenda kuomba, ninaenda kuomba, maana ninajua Yesu yuko mahali hapa aweze kusaidia. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya ujumbe huu. Asante kwa ajili ya neno lako itapoponya mioyo ya watoto wako toka pande nne za dunia. Asante Bwana Yesu kuinuliwa nchini ili uweze kutupata, uweze kunipata na uweze kupata kaka na dada. Asante Jehova Jire. Na muda na saa hii basi ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao wanateswa na magonjwa. Kuna ambao wako hospitalini watikisike muda na saa hii. Kuna ambao wako katika koma. Kuna ambao wako katika manyumbani wanateswa na magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa yanayotokana na ushirikina. Lakini Yesu yote umeyamaliza msalabani. Na ndio maana muda na saa hii nasema kwa jina lako Bwana Yesu, tembelea mmoja baada ya mwingine. Achilia mkono wako juu yao, weka mkono juu yao Bwana Yesu, maana muda na saa hii niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako na sio kwa ajili mimi nionekane, ili wewe ukaweze kuongezeka kwa wale ambao unaenda kuwawekea mkono, kwa wale ambao unaenda kuwagusa, maana hakuna umbali kwako Bwana Yesu, hakuna umbali kwako Jehova Jire, hakuna umbali kwako Bwana. Tembelea taifa baada ya taifa, tembelea mikoa baada ya mikoa, tembelea Ulalia baada ya ulalia, muda na sei Bwana Yesu, tembea hospitalini baada ya hospitalini, tembea mmoja baada ya mwingine, ambaye anakungojea, ambaye anakuita, anahitaji Bwana uguswe na mkono wako, uweze kumgusa. Rabasika ribababababasaka ribasaka ribobobobobobosaka oribasaka ndarabasika robobobobobosaka ribasaka. Enda ugusa Bwana Yesu, enda kutembea Bwana Yesu, tembea mtoto wako wa kiume na kike, enda kumgusa ambaye ameteseka, ambaye ameamuka na maumivu, ambaye muda na saa atikisike, ambaye muda na saa wako natoa machozi, wanaona kwamba inakwisha. Yesu wa uzima, naomba ukamfinyange, finyanga baba huyo, finyanga mtoto huyo, teketeza Bwana Yesu magonjwa ya sugu, magonjwa ya figo, magonjwa ya preshe, magonjwa ya kisukari, magonjwa Bwana ya mahini, magonjwa Jehova Jire ya kansa, magonjwa ya ukimwi. Bwana Yesu enda kugusa ribasaka torobosaka ribashanda rabasaka ribokondorobosika. Nikisimamia neno lako katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Bwana Yesu, hakuna isipowezekana kwako, maana ninajua sio magonjwa fulani, sio magonjwa sugu, kwako ni mepesi. Naomba Bwana Yesu enda kugusa, enda ugusa Bwana Yesu, gusa tumbo ya baba huyo ambaye imevimba, gusa tumbo ya mtoto huyo ambaye imevimba, ya binti huyo, ya mama huyo, gusa shingo lake, gusa mbavu zake. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yesu anaendelea kutembea, Yesu anaendelea kutembea. Enda kumwambia mahali, mwambie chukua maumivu yangu. Enda kumwambia chukua maumivu yangu, mwelekeze. Enda kuomba kwa imani bila kuogopa, bila ukata tamaa, bila kuchoka. Yesu iko mahali hapa aweze kusaidia. Ni Yesu peke yako, maana sio mimi, lakini Yesu akinatembea. Ninajua Yesu alipopita aliponya, alipopita aliponya, na leo anapopita, akipita hapo unalala, anakuponya. Akipita hapo hospitalini, akipita juu ya mtoto huyo ambaye umemwekea mkono, ndugu yako rafiki, anapita anaponya, magonjwa yanatoweka, magonjwa sugu, magonjwa ambayo amekutesa, umekaa nayo miaka kadhalika, ambayo uweze kuhesabu, lakini leo hii ni siku yako. Sema ni siku yangu, sema ni siku yangu. Yesu anapita, na achilia damu ya Yesu. Hiyo ni damu ya thamani, ndugu zangu, sio damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, si damu ya ng'ombe, sio damu ya nguruwe, sio damu ya kawaida. Hiyo ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye imedondoka kutoka msalabani, ambaye ilitiririka kutoka Kalvari, ambaye palipochomwa mkuki, alipochomwa mkuki ruavuni, kuna damu na maji ilitoka, kuna damu na maji imetoka. Na hivyo damu na maji ambavyo imetoka, ninaomba Bwana Yesu achilia tena hivyo vikawadondokee, vikawadondokee ambao ni wagonjwa muda na saa hii. Ribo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 sika oribababababababasaka oribasaka ndarabasaka oribobobobobobobosaka oribatandarabasika torobosika. Achilia damu hiyo inaendelea kuponya, hiyo damu inaendelea kuponya, hiyo damu inaendelea kusafisha, inaponya, inaponya. Ni damu ya thamani ya Yesu, ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ni damu inayonena mema, inanena uzima, nena uzima. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa damu ya uzima, asante kwa damu yako inayoponya, inaendelea kunyosha. Gusa Bwana Yesu, achilia damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikadondoke juu yako mahala ambapo unalala, juu ya mishipa yako, juu ya mifupa yako, juu ya magoti yako, juu ya mguu wako, juu ya jicho lako, juu ya mkono wako, juu ya kiuno chako, mbavu zako, shingo lako, meno lako. Mwachie Yesu, achie hiyo damu ya Yesu ende kudondoka juu yako. Magonjwa ya kansa natoweka, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya vidonda vya tumbo, magonjwa yanayotokana na ushirikina anatoweka. Haijalishi umemeza sumu, inatoka nje, inatoka nje. Na murtapike kwa jina la Yesu, ukaitapike kwa jina la Yesu. Irabasaka ribobobobobobobosaka oribababababababasaka oribobobobobobobosaka oribasaka ndarabasaka. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire.
Basi na muda na saa naomba tena kwa ajili ya wale ambao wanarota ndoto. Kuna ambao wanarota wanakimbizwa na wanyama. Wengine wanaona kwamba kuna vitu vinawalalia, wengine wanaona kwamba wanaona kabisa hawawezi kulala, wanaona umbwa unalala juu yao kila wakati, unalala juu yao mapusi, wanaona manyoka, wanaona ndoto za ajabu, wanaona ng'ombe zikiwakimbiza na mambo mengine kadhalika, wanaona mambo manyama ambao hawajui, hawafahamu, hawawezi kulala, wanalala na hofu na woga. Lakini jina katika siku ya leo nasema wambo umekubali Yesu ambaye ameinuliwa msalabani. Ninasema ambaye muda na sahihi ninatenganisha kwa jina la Yesu, natenganisha kwa jina la Yesu, maana ndoto hizo zikapigwe kwa radi kutoka msalabani. Rabasaka, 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 navunja na kuteketeza, na pangwa kabisa, na haribu mitandao ya washirikina ambao wamesababisha ndoto hizo, na haribu na kuteketeza, na vunja na kukatakata kwa jina la Yesu. Natuma nguruma kutoka msalabani, ivunje na kaharibu, ivunje na kuteketeze katika jina la Yesu. Nafunika nyumba yako, nafunika familia yako, nafunika na nyumba yako na kitanda unachokilalia, mahali unapolala, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafunika pande nne za nyumba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nafunika juu na chini, nafunika madirisha, nafunika milango yako katika jina la Yesu. Milango ya nyumba yako, milango ya nyumba yako izunguka kwa damu ya Yesu, na achilia moto wa Yesu ukaifunike, navunja na kuponda ponda, uweze kulala kwa amani. Maana Yesu nao mukiri, maana Yesu nao mwamini, ndiye aliyo na amani. Maana Yesu ni mfalme, na akiwa ni mfalme ni lazima ulale kama mtoto wa mfalme, ni lazima ulale kama mtoto wa mfalme, ulale na amani bila kurukaruka, bila kuruka usiku, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Naomba waguse wajawazito, gusa tu, gusa viumbe vilimo ndani yao, na waguse wenyewe tunaowafahamu waliotuma mahitaji yao, na wale ambao wote wamepokea wameomba pamoja nami, wapokee Bwana Yesu, waguse, endea kuwagusa na wape ujifungua salama. Asante Bwana Yesu. Watawala wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuzaa, wanaitwa tasa, maana walioita tasa wanaonekana haiwezekane tena, lakini kwake inawezekana. Neno lake limesema kwamba isipowezekana inawezekana kwako Bwana. Inawezekana tumbo ya tasa huyo ikafunguka mwezi huyu, ikafunguka na ukajipa utukufu na ukainuliwa Bwana. Asante Bwana Yesu. Tumeona wengine ukiwafungua, na huyu usimupite, usimwachilie ambaye anakutumaini Bwana Yesu. Asante Jehova Jire, tupe amani, tupe amani katika taifa, wape hekima viongozi, wape upendo watumishi wa Mungu, wape umoja, wape ushirikiano. Asante Bwana Yesu. Enda utuwezesha Bwana, tunajifunia kwa damu yako ya thamani. Enda kuwa pamoja nasi, tuongoze katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Wakati tungali hapa safarini, enda ututia nguvu na kutuongoza ili tumalize salama, maana mwanzo muhimu ni mwisho wetu, ili tuweze kumaliza kwa furaha na amani. Asante Bwana Yesu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninasema ubarikiwe sana, ubarikiwe na Mungu, ubarikiwe unapotoka unapoingia, ubarikiwe kazi ya mikono yako. Mimi na wewe tusaidiane kwenda kuitangaza Injili. Usikale kimya, na wewe ni mhubiri, usijidharau. Tusaidiane, tumtangaze Yesu kama yeye aliyotuvuta, maana Yesu mtafuta kila mmoja, na ikiinuliwa juu ya nchi, nasi tuwavute wengine, tuwalete kwake, na amani ende kutawala, ili na furaha iendelee kuongezeka. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema. Tutazidi wakati nikipata kibali. Wakati kama hujapokea ujumbe, endelea kufungua kwenye YouTube, ujumbe unajaa. Endelea kufungua, angalia wapi Mungu anakuonesha uweze kurudilia ujumbe, maana neno la Mungu kila mara linakuwa upya.
Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Lakini mimi na wewe twende ukumbuka juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Amina.